Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Wizara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Waheshimiwa viongozi waalikwa, Waheshimiwa wahisani wa taasisi hii ambayo kwa kweli imekuwa ya mfano kwetu kwa swala la mayatima zama hizi ambazo nyoyo za watu ni ngumu, na wote ambao tasahama wameweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine. Mimi na saa zangu fupi tu ni kwamba umuhimu wa elimu kwa watoto yatima. Utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni baba mlezi wa mayatima kwa kiwango hakijawahi kuonekana kwenye ulimwengu, yeye mwenyewe alikuwa yatima. Ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatima, alizaliwa yatima, babake alishafariki, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Lakini na ndio maana hasa ya yatima. Yatima katika Uislamu ni yule aliyofiwa na baba. Kama amefiwa na mama, baba yupo, haitwi yatima. Wakati mwingine tunalikosea hili. Lakini uyatima wa mtume ukakamilika zaidi baada ya kufiwa na baba. Nani na mama. Mama Amina binti Wahabi naye alifariki mtume ana miaka 6 tu. Kwa hiyo ukakamilika akawa ni yatima wa baba na mama. Na Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume wetu hili katika sura Dhuha aya ya 6, anamwambia alam yajidika yatiman faawa, hivi Mola wako hakukukuta wewe ukiwa yatima akakukumbatia? Neno lilotumika faawa ni kukumbatia, kwa maana ya kila jambo linalomhusu yatima lazima liwe kwenye uangalizi. Kwa hivyo Uislamu unatuhimiza kwenye swala la kuwalea mayatima, kuangalia mayatima. Katika sura ya 4 aya ya 9, isikilizeni aya hii Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwa kutuvuta. Anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambao, yani anatuambia Mwenyezi Mungu to visualize, suppose mimi na wewe tunakufa, taraku min badihim dhurriyatan dhi'afa, alafu tunaacha nyuma vitoto vidogo haviwezi kujihudumia kwa chochote. Mwenyezi Mungu anatuambia mkishaelewa hilo basi, khafu alaihim, lazima mkhofie kuhusu mayatima, falyattaqullaha, wamche Mwenyezi Mungu hao watu, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyo ya sawa sawa, maneno ya kujenga, maneno ya kuwahudumia mayatima, maneno ya kujenga jamii. Na kisha mtume wetu ya Uislamu ukatuhimiza pia katika kuwalea mayatima kwamba ni jambo la kheri mno. Mwenyezi Mungu amefungamanisha hilo la kulea yatima na mambo manne yaliyofuatana. Kwanza, kuabudiwa pe yeye mwenyewe bila kushirikishwa. Pili, swala la wazazi wawili, udugu na mayatima. Anasema katika Qur'ani sura ya pili aya 215, yasaluna kamadha yunfiqun. Hayo ndio maeneo ya kutoa. Watu leo wanatoa kwenye mambo ya hovyo tu, mipira kwa mfano, mamichezo ya laghau, mabilioni ya hela. Allah anasema yasaluna kamadha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini. Qul ma anfaqtum min khairin, kile mtakachotoa cha kheri, vingine vyote ni vya shari. Kile mnachotoa kwa ajili ya kheri, falilwalidaini, kwanza ni kwa wazazi wawili. Wazazi wawili wamepewa daraja. Kama unataka kutoa mahala pakubwa hakuna kama kwa wazazi wawili. Yule sahaba akaenda kwa Mtume anamwambia Rasulullah, mimi nataka kwenda jihadi fi sabilillah. Mtume alimuuliza akamwambia, unaye yeyote katika wazazi wako walio hai? Akasema naam, lia ummi, ninaye mama. Mtume akamwambia farji fafiha fajahid, rudi ukafanye jihadi kwa mama yako. Yani kumhudumia wazazi ni jihadi. Kwa hiyo Allah anasema toeni kwanza kwa wazazi wawili, wal aqrabina, na ndugu wa karibu. Siku hizi limepotea hilo, udugu umekufa, kila mtu abebe msalaba wake, ndio maneno tunaambiana.
Kaka yako, dada yako, mjomba, shangazi, hatuna habari tena. Ile extended family imekufa, kila mtu abebe msalaba wake. Lakini Allah amesema wazazi, kisha ndugu zako, halafu waliyatama na mayatima. Daraja ya tatu hiyo ya kutoa wazazi, ndugu, waliyatama, walmasakin na maskini, wabni sabili na wasafiri walioharibikiwa. Wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, mtakachokifanya kwenye mambo ya kheri kama hili la leo, Mwenyezi Mungu anajua exactly ni nini mnachokifanya. Allah akasema tena katika Qur'an ya kwamba wana wa Israeli walipoamriwa kumcha Mwenyezi Mungu, alla taabudu illa Allah, msiabudu ila Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili mwafanyia wema, wa dhil qurba, na ndugu wa karibu, waliyatama, ikaingia tena na mayatima. Yani kila unapotaja Mwenyezi Mungu aabudiwe, wazazi watendewe, yatima anafuatia, kuonyesha uzito wa jambo hili ambalo wengi tunalidharau. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akasema, ana wakafilu liyatimu fil janna hakadha, wa ashara bishahada wasababa, ashara bilwusta wasababa. Mimi na mwenye kuwalea au kusimamia mayatima tutakuwa hakadha. Akaashiria namna hii, kidole hiki na hiki, yani hivi, yani unapishana na Mtume peponi, bega kwa bega. Wafaraja bainahuma, Mtume akafarakanisha baina vidole viwili, kuonyesha uzito wa jambo la kulea na kuwasimamia mayatima. Na ndugu zangu, kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, asai alal armala wal miskin kalmujahid fi sabilillah, mwenye kufanya juhudi kuangalia wajane. Yatima utamkuta kwenye wajane, mjane kafiwa na mume, lazima unamkuta yatima. Lazima aangaliwe huyu mjane kisha na yatima. Wakati mwingine tunamwangalia yatima tunasahau wajane, inakuwa ni mushkila mkubwa. Mtume anasema mwenye kufanya juhudi kwa ajili ya wajane na mayatima kalmujahidu fi sabilillah, ni sawa na mtu aliyeshika silaha anapambana fi sabilillah. Na akasema tena wa kalqaimi alladhi la yaftar walqasaimi alladhi la yaftar, thawabu zake ni kama mtu anayesimama usiku kusali na haachi hata siku moja, au anayefunga saumu ambayo hafungui hata siku moja. Malipo ya kusimamia mayatima na kuwasimamia wajane. Sasa la mwisho ndugu zangu, kafalatul yatim min al-umuri allati hatha alaiha shar'i al-hanif, kuwasimamia mayatima ni jambo ambalo sheria ya Kiislamu imehimiza. Bali al-kafalatu ta'ni al-qiyamu bi shu'uni al-yatim, kulea mayatima si kuwachangia nguo tu na chakula na hivi. Katika Uislamu kuwalea mayatima ni kusimamia mambo yao yote, atarbia, malezi, wataalim, na masomo yao, wataujih, na masuala ya miongozo, wanusuhi, na kuwapa nasaha, walqiyamu bima yahtajuhu min alhajati tataallaqu bihayatihim alfardiyatu shakhsiyya, na kuwasimamia katika mambo wanayohitajia yanayohusu maisha yao binafsi, min almaakali, kwenye chakula chao, walmashrabi, na vinywaji, walmalbasi, na mavazi, walilaji, na matibabu. Ifika mahala taasisi hii iwapatie mpaka bima ya afya watoto hawa yatima, ili wakiugua pia wapate kutibiwa. Ni katika kuhudumia mayatima. Tusiishie madaftari tu na nguo zao na viatu na hivi, twende mbele, bima ya afya ili wapate kutibiwa, kwa sababu al-ilaj min al-umur. Na suala la matibabu halina mjadala. Unaweza ukaakhirisha kula lakini sio kutibiwa, wana haudhalika na mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo mimi nikutakieni kila la kheri, nikuombeeni ndugu zangu katika imani, Mungu akuthibitisheni kuendelea na hilo, kama vilivyo Mtume, amali njema ni ipi? Akasema ni ile ambayo ni ndogo wala wal adwam, ndogo inayodumu, mdumu nayo hiyo, hasa ikawa ndiyo cha kukuokoeni siku ambayo la yanfau malun wala banun illa man atalaha bikalbin salim, haitomfaa mtu mali yake wala watoto ila yule atakayefika mbele ya Allah na moyo uliosalimika. Na tunataraji kwa harakati kama hizi nyoyo zetu zitasalimika. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.